Na ni matumaini yangu ni mzima na una afya njema na umesherehekea vyema sikukuu ya Eid, na sasa ni siku nyingine nzuri kabisa ya Ijumaa. Karibu sana basi uweze kufahamu zile habari zote ambazo zimejili siku ya jana hii leo kwenye gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Tayari zimekwisha andikwa na mimi hapa nitakufahamisha tu kwa kusomea vichwa vya habari yale yote ambayo yameandikwa na magazeti haya mawili. Lakini kama kawaida tuendeleze lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwa kufahamisha msamiati, ambapo msamiati wa leo ni neno mbugaji. Mbugaji maana yake ni mtu anayefuatilia habari kwa njia ya kudodosa au kusikiliza kwa makini, anaitwa mbugaji. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili, ndio ambayo yenyewe imesheheni maneno mbalimbali ya Kiswahili. Nianze ukurasa wa mbele na nianze na gazeti la Daily News. Leo habari kubwa ni Tanzania yataka huduma za mawasiliano ukanda wa SADC na EAC kuwa sawa. Imeandikwa hivyo kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la Daily News. Lakini pia taasisi zaidi ya 200 kitanzini kwa kutolipa kodi ya ardhi. Imeandikwa hivyo pia leo, undani wake umesheheni hii leo kwenye gazeti hili la Daily News. Sheria mpya ya wakala wa meli Tanzania kurudishwa bungeni kwa marekebisho. Haya, lakini pia viwanda 15 vya maziwa vyaanzishwa ndani ya mwaka mmoja. Ili uweze kufahamu hivyo viwanda, basi gazeti la Daily News hii leo limekuwekea bayana viwanda hivyo. Upande wa michezo, habari kubwa, Stars kamili yaondoka leo na matumaini. Lakini pia Tanzania yaongoza michuano ya golf kanda ya 4 Burundi, na Azam yamvutia kasi kocha wa KMC Ndairagije. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Hivyo ndio vichwa vya habari kwa siku ya leo ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Daily News, lakini pia nimekufahamisha kwenye ukurasa wa mbele gazeti hilo hilo la Daily News. Hivyo ni vichwa tu vya habari, undani wake unapatikana pale ambapo utapata nakala yako ya gazeti la Daily News. Upande wa gazeti la HabariLeo, habari kubwa hii leo ni ya wadaiwa sugu kodi ya ardhi wakalia kuti kavu. Haya, undani wake upo humu. Kwa nini hayo yote yameandikwa? Basi yapo humo kwenye gazeti la HabariLeo. Mifuko mbadala yaingizwa kinyemela nchini, na JPM aita wafanyabiashara Ikulu, wadau watia neno wamezungumza nini? Lakini pia kwa nini JPM amewaita Ikulu? Basi yamesheheni hayo yote kwenye gazeti hili leo la HabariLeo. Dr. Shein Majaliwa wafunda Waislamu baada ya mfungo, kwenye ukurasa wa mbele pia ipo taarifa hiyo hii leo, ya yote ambayo amezungumza Dr. Shein pamoja na Majaliwa yameandikwa na gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Stars matumaini kibao, lakini pia Samatta agombewa England na Simba Yanga zapania kufanya kweli, ni kwenye ukurasa wa michezo. Hilo ni gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Hivyo ni vichwa vya habari kwa ufupi sana nimekufahamisha, lakini haya magazeti pia yana habari ambazo zimewekwa katika mfumo wa picha na zinaeleza matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kwa siku zote hizi, siku ya sikukuu. Lakini pia kuna habari za makala mbalimbali zimeandikwa na magazeti yote mawili, na pia unapata habari za biashara pia kwenye magazeti haya, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Mimi ni Brown Jonas, nimekusomea tu vichwa vya habari kwa ufupi. Undani wake unapatikana pale ambapo utapakua application ya TSN au utanunua nakala ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Haya magazeti huwa yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni zinatangazwa. Basi hakikisha unapata nakala yako, utaweza kuchangamkia fursa mbalimbali za ajira pamoja na tenda. Asante sana na siku njema kwako.